Wanakimbia. Oya. Oya. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of challenges content. Niko na Mo Talent.
Aka Msanuaji.
E bana, leo sina maneno mengi kwa sababu hata hii content naifanya tu basi, lakini ni content ambayo imenipa masikitiko makubwa sana. Kuna blaza ambaye anafanya kazi ya kuendesha magari makubwa ya mizigo ambaye anaenda nje ya nchi, anaendesha magari ambaye anaenda Kongo. Huyu blaza ana mke wake ambaye amemkuta na watoto wawili, lakini blaza hakuwa na hiana yoyote, anawasomesha wale watoto kama watoto wake wa kuwazaa, anawalisha, kuwavesha na kuwapa kila hitaji muhimu la binadamu ambalo mzazi analitoa kwa mtoto. Lakini huyu dada anafanya vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu sana ambavyo hata wewe mtazamaji wangu vitakupa masikitiko makubwa.
Kwa hiyo kaka, yani hao watoto wawili sio wa huyu jamaa drive.
Watoto sio wake, ni watoto wa kuwakuta.
Okay, na anawasomesha shule za kulipia.
Yani amefanya ndio ukifanya, yani amefanya, ukipenda boga penda na ua lake. Anawasomesha wale watoto na watoto sasa hivi wapo sekondari. Brother anaingia gharama mbalimbali, na yeye anafanya kazi ya kuriski maisha ya kuendesha magari ya mizigo yanayoenda nje ya nchi. Kwa hiyo kuna muda anasafiri anakuwa hayupo nyumbani
Jamaa usiku anakutana na vimbwanga sana
kabisa. Lakini huyu mwanamke anafanya vitu vingi vya ajabu. Kama sio anafanya vitu vya ajabu, basi ndoa yake inawambea na wapambe wengi,
na ipo hatarini kuharibika.
ipo hatarini kuharibika. Huyu brother alinitafuta akaniambia, bwana, nasikia mambo mbalimbali yanayomhusu mke wangu. Na huyu brother sasa hivi yupo Tabata Mwananchi, akaniomba tukutane leo ili mradi tuongee ni nini kinamsibu. Mwanzoni alikataa, alisema bwana, sipo tayari kabisa kurekodiwa video au sipo tayari kulichukua hili jambo kulipeleka mtandaoni.
Yaani alikataa, aligoma.
Alikataa kata kata.
Alitaka privacy.
Alitaka tu tufanye kama private, lakini kamuomba kwamba brother, naomba tufanye hii turekodi kwa sababu mwisho wa siku itaenda kuwasaidia watu wengine, itaenda kusaidia ndoa zingine za watu ambazo zinaenda huko katika jamii.
Watajifunza kutokana na ile ya katika jamii.
Umeshaona? Huyu brother yuko Tabata Mwananchi, na sasa hivi natoka hapa naelekea Tabata Mwananchi ambako mtazamaji wangu utaenda kujua nini kinamsibu huyu brother. Anafanya mambo mengi kwa ajili ya familia yake, lakini mke wake anazingua. Sina 100% kama anazingua, lakini kama azingui, basi kuna wambea wengi ambao wanatia maneno kwa mume wake. Kuna wambea wengi ambao wanatia maneno ya uchonganishi kwa mume wake.
Yaani visha wanaitwa vishakunaku, vishankupe.
Vishakunaku. Ya.
Ewa.
Sina maneno mengi mtazamaji, natoka hapa naelekea Tabata Mwananchi ambako huyu blaza ndo anapaki gari lake ambalo ndo anabebeaga mizigo kupeleka nje ya nchi, yani Kongo. Hivyo natoka hapa nikukumbushe tu, nyuma ya kamera ni meneja wangu, meneja Selenge.
Kongo huko.
Mtazamaji, ndio tunaelekea Tabata Mwananchi ambako tunaenda kuongea na brother wetu tujue story nzima ilikuwaje. Hapo Ubungo Riverside hapa nampigia brother wetu, aliniambia ndo anapaki gari, tumsikie ikiwa tunaenda kuonana naye.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Naona anatumika, nakata, ila nitapiga tena. Simu naita hiyo. Halo brother.
Ile vipi?
Salama, mimi ndo nipo Ubungo Riverside hapa.
Ah, sawa, mimi niko hapa nishafika Mwananchi, chapa Kigali muda sana.
Ah, ushapake.
Eh, chapa muda sana niko Mwananchi hapa.
Ah, basi nakuja, ndo niko hapa Riverside hapa.
Poa sana, hapa kidogo kidogo basi.
Upande gani hapo?
Hapa Oikomwi.
Ah, welcome.
Eh.
Ah, sawa, hamna shida brother, mimi nipo na nafika.
Pamoja pamoja.
Ila tunarekodi video maana uliniambia upende rekodi na nikakuomba tunarekodi lakini.
Poa poa.
Sawa bro, shukran. Ikawa tuna changamoto sana mtazamaji. Simu yangu ilizima. Kabidi tuazime simu ya brother wetu dereva hapa. Brother asante. Hii hapa. Asante. Nikukumbushe tu tarehe 31 mwezi wa 12 nitaachia ngoma yangu ambayo inaitwa Mapenzi Konyo. Nimefanya challenge, nimeona mambo mengi, naachia ngoma.
Poa, nakuja hapo, nilikuwa kidogo kwenye napata kidogo mistari kidogo hapa.
Sawa, hamna shida, nakusubiri hapo. Anasema anakuja.
Simu yetu imezima chaji bwana, tunatumia simu ya dereva. Simu yetu imezima, shika hapo. Dereva mwenyewe ana maseke.
Dereva kaenda kukojoa.
Ameenda chooni.
Leo unampaje dereva?
Tutamlipa kwa simu tu hapa. Manager, si utamlipa kwa simu? Tutamlipa kwa simu. Mimi nipo.
Anasemaje kwani yuko wapi? Kule.
Oh. Uko. Mtazamaji, sogea kameramani, brother anasema yuko pale. Wa bro, kwaje? Tunamuuliza mshikaji fulani ndo atibu.
No, okay.
Wana kwaje bro? Kama fresh ilikuwa ushafika.
Vipi kaka? Kama kawa
Kaka.
Fresh. Sasa ungeshuka tuje chini huko.
Naelewa kweli. Vipi hamjapotea huko?
Tujapotea. Wewe na majukumu bwana.
Asante sana, nashukuru Mungu bwana. Nashukuru Mungu maisha yenu haya mwanangu.
Sawa.
Tunapambana sana.
Inakuaje?
Tunajua kama kawa pamoja sana.
Fresh. Nimeshakujulisha tuna shoot.
Sawa, nafahamu.
Kwa sasa tunakaa wapi hapa? Nitafuta sehemu nzuri tukae. Mtazamaji, mambo vipi? Nipo Tabata Mwananchi na hapa tupo na brother wetu ambaye ametuita hapa, yule dereva wa magari ya nje ya nchi, yani Kongo. Na hapa tupo naye, atatuelekeza kila kitu kinachomsibu. Nisiwe na maneno mengi, More Talent. Brother, inakuaje?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida kabisa.
Kwa haraka haraka, labda na kwa faida ya mtazamaji wangu, kipi ambacho kinakusibu?
Aisee, kinachonisibu mimi ndio maana nimewaita nyie kwamba vipi? Mimi bwana na mwanamke nimemuoa mpaka sasa hivi na mwaka naye wa pili.
Ndoa kabisa.
Ndoa kabisa nimemuoa, na yule mwanamke nilimkuta na changamoto na watoto wao wawili.
Wa kuwakuta.
Wa kuwakuta amezaa na mtu mwingine. Kwa mimi kutokana nimempenda, nikamwambia siwe mengi, nikamchukua nikamtolea mali kabisa na nikamuoa.
Ndio.
Naishi naye. Sasa kibaya zaidi sasa namhudumia kwa kila jambo, kila kitu namhudumia, watoto nasomesha mimi.
Watoto unasomesha wewe?
Watoto mimi nasomesha na mimi kazi zangu kama mnavyojua za magari makubwa za mabarabarani huko, umeona?
Ndio.
Sasa kwa hiyo kwamba da, yani kibaya zaidi ni kwamba yule bwana yule mwanamke anasadikika kwamba ananisaliti na ananiambia mimi ni mtu wangu wa karibu sana, ananiambia na naye jirani.
Ambaye anakupa taarifa.
Ananipa taarifa kwamba jamaa, kuna wewe unavyoondoka kazini mwezi mmoja miwili, kuna mtu anakuwepo hapa nyumbani.
Anayekuwepo jamaa gani?
Jamaa yani kwamba anakuwepo na yule ni baba wa watoto.
Mzazi mwenzake ndo anakuja.
Yaani hilo dume unaolilelea watoto.
Ewa, analelea watoto yani linakuja afu pia lina kula mtu
Sawa. Ngoja kwanza usisikitike sana brother. Labda nikuulize kwa faida ya upande zote, tusikae upande mmoja. Una uhakika na hilo? Isije kwa wewe anakuambia una utani naye.
Hapana, yani namuamini, yani namuambia, yani huyu ananiambia maneno yote, yani namuamini 100% hawezi kunidanganya kwa jambo lolote. Kwa hiyo yani mambo inauma.
Ngoja kwanza brother, ngoja. Maanake wewe ukisafiri kuelekea, unaona unaendesha magari kwenda wapi?
Mimi naelekea Kongo.
Kongo.
Yeah.
Maanake ukienda Kongo unachukua labda kwa muda gani labda?
Mimi nakaa mwezi mmoja miezi miwili kutokana na oda za kazi.
Ndio. Maanake ukienda kule kuna mtu anakuja pale.
Kwa hiyo hiyo miezi miwili mmoja yote jamaa anakula.
Nakula na mimi kumbuka nahudumia na tuma hela zote, yani hela zote ninazopokea kule mimi natuma, yani
Ngoja kwanza, mwanamke umemuoa ndoa kabisa.
Nimeoa ndoa kabisa yani.
Na hao watoto wewe hujazaa naye mtoto bado?
Mimi sijabahatika kuzaa naye mpaka sasa hivi.
Hao watoto tumwakuta.
Wote nimewakuta na mimi ndo nawalea.
Mtoto mkubwa anasoma nani kidato gani?
Wa kwanza ni yupo form 2, mwingine darasa la 6.
Ndio. Form 2 anasoma shule gani? Shule ya kata?
Shule za kata hizi.
Anasoma.
Shule ya kata, ila mwingine yule wa nanili tunamlipia. Namlipia boarding.
Huyo mdogo. Brother. Sasa unamlipia boarding. Brother, asante bwana, tunashuti. Usijali bwana. Sawa bro. Unamlipia boarding mtoto ambaye si wako, ndio unalipia.
Mimi ndo nalipia boarding.
Lakini hapo hapo unasalitiwa.
Na mimi hapo nasalitiwa, rafiki, ndio maana nikawaita nyinyi ili tujue tunafanyaje. Hata ndugu zetu wanatuangalia kwamba hichi kitu je, inakuweje? Yaani kikubwa ni kwamba mimi natakiwa nifanyaje sasa, niage kama naenda safari ili tukashukie tushtukie issue ni kweli.
Unachotaka kujua kama ni kweli.
Mimi nataka nijue ni kweli.
Maana ukijua ni kweli kuna mtu ataachika.
Yaani mimi haiwezekani mwanangu, rafiki yangu, yani unagalamika uweze kujua mwanangu, hii mivyuma tunatembea nayo barabarani, tukutana na afisi watu njiani usiku, mwanangu tunatembea na usingizi hapa. Alafu nafikia stage alafu mtu anakuja na kusaliti hivi hivi inakuwaje mwanangu?
Basi brother basi.
Afu li jamani unalilelea na watoto.
Naombeni kitu kimoja kwamba mimi nataka nifanye fumanizi.
Ngoja kwanza bro, kabla tujafikia huko. Wakati unafikia mpaka maamuzi ya kumuoa huyu mwanamke, Ulikuwa hujui kama bado ana mahusiano na mzazi mwenzake?
Yaani yeye alishaniambia washaachana kabisa. Na huyu jamaa kaoa mke mwingine. Yaani hawana mahusiano kabisa. Sasa inawezekanaje?
Lakini sasa hivi anarudi tena.
Yaani nasikia anakuja nyumbani yani kama kwake. Yaani kama kwake. Alafu na kuna vitabia fulani kama mke wangu sasa hivi ananionyesha onyesha tofauti na mwanzo, yani kama ananibwakia, unajua siku zote amebadilika yeye.
Amebadilika. Kuna usemi wanasemaje? Ukiona mbwa wako anakubwekea ujue kuna mtu anampa chakula.
Kweli. Kweli ndio inavyokuwa, yani kwamba kabadilika badilika tofauti na mwanzo. Na hakika na maneno ya rafiki yangu mimi najua ni sahihi. Sasa mimi hapa nifanyeje mnafikiri?
Unataka fumanizi.
Mimi nataka fumanizi nijue kabisa na kuwaje.
Sawa, fumanizi kabisa kutoka moyoni, sio maanipa ukaanzia fujo wewe.
Mimi ninakwambia yani, mimi nakwambia. Mangu inauma rafiki yangu.
Sasa ngoja leo hatuwezi kufanya fumanizi obvious. Anajua upo hapa mjini.
Ndio.
Manake ukiwepo yule jamaa si aji.
Hawezi kuja.
Ukisafiri anakuja.
Mpaka nikisafiri anakuja.
Issue nyepesi.
Sawa sawa.
Unaweza ukafanya ukaaga kama unasafiri. Si, au anajua tiba ya safari zako.
Sawa.
Yaani leo ukirudi nyumbani umwambie mkeo kwamba bwana mama mtu umwage vizuri, samahani, ratiba zimeingiliana kazini, utapata dharura.
Ngoja kwanza kabla hajani, wewe anajua tiba ya kazi zako au anajua anashtukia tu unasafiri.
Ajuagi ratiba za nanili.
Sasa kama ajuagi, wewe nenda leo muage kwamba bwana nasafiri naelekea kazi, si anajua kazi yako.
Sawa sawa, najua kazi yangu.
Ukishaaga umesafiri, manake tafuta sehemu chill.
Sawa sawa.
Chill hata kwa siku mbili tatu, alafu hapo ndo tuende.
Sawa sawa.
Manake jamaa si atajua umesafiri, ataenda kama kawaida kwenda kula vitu vya bure.
Sawa. Sawa sawa sawa, mimi nitamngoja poa poa mtu.
Manake hii fumanizi ile hatuwezi kulifanya leo.
Sawa sawa.
Kwa hapo jamaa itakuwa kama umeoa wake wawili.
Yaani mwanangu wewe mimi najua inauma, mwanangu inauma sana rafiki yangu. Yaani mwanangu wewe unatoboka, unapasuka, unahangaika, unaumiza kichwa, mtoto watoto sio wako, unalea watoto wa watu, afu tena mwanamke mmoja anafanya upumbavu. Wewe mwanangu ndio maana wanawake sometimes wanapigwa mpaka wanakufaga kwa ajili ya upumbavu.
Mimi blaza naelewa sana blaza, najua inauma.
Ngoja kwanza, ngoja. Mtazamaji, tupo na brother hapa anaongea kwa uchungu sana hadi mimi mwenyewe moyo unaniuma, lakini yeye anataka fumanizi. Fumanizi hatuwezi kufanya leo. Hivyo tumempa siku ngapi labda tufanye?
Mbili.
Siku mbili uongo.
Mimi hapa cha msingi nitamwambia kama naenda Morogoro kikazi. Ataka ya wiki moja.
Sio kesho na kesho kutwa.
Morogoro kikazi hapana. Sikia, wewe anajua kazi yako ya kuendesha magari makubwa. Mwage hii kama unavyomwagaga ambapo jamaa alikuja.
Kama mwagaga.
Kwa hiyo tumia hata siku tatu.
Sawa.
Leo kamuelekeza kwamba bwana nitasafiri.
Sawa sawa.
Ukishamwelekeza kesho ondoka nyumbani. Nisikilize brother, usisikitike sana, wanawake ndo walivyo. Ukishamwaga unasafiri, nenda sehemu tulia, si una washikaji au unaweza kaenda guest au hoteli ukatulia au lodge. Sio umenipata?
Sawa sawa sawa.
Ehe, ukishaenda hoteli ukitulia, manake baada ya kupita labda wiki moja au siku tatu nne tano, sisi ndo tunakuja pale kufanya fumanizi. Manake yule mzazi mwenzake atajua kama kawaida wewe umesafiri, atakuja
Sawa sawa.
Jiachia.
kujiachia.
Sawa
Anapokuja kujiachia ndo tunakuja, lakini leo hatuwezi kufanya chochote.
sawa sawa.
Umeelewa bro?
Nimewaelewa hapo.
Hapo fresh.
Hapo nimewaelewa. Mimi nataka sawa.
Sisi tumetoka hadi tulikotoka kwa ajili yako, usijali.
Sawa sawa. Ndio maana nikakutafuta mwanangu, ndio maana nikakutafuta mwanangu.
Sisi tupo. Kazi zangu naonaga.
Nazionaga sana, nazifuatilia sana, nazionaga vizuri sana mwanangu. Hii imenigusa ndio maana nikakutafuta. Na mpaka mimi nataka kama kweli nataka watu wajue, yani wananchi wenyewe wajue.
Pole sana bro.
Yaani taswira yenyewe ijue.
Asa mbona mwanzo nikataa kwamba sitaki turekodi mpaka nimekubembeleza.
Wewe acha tu, acha ajue tu rafiki yangu, acha ajue. Ajue kabisa wanawake sio watu rafiki yangu.
Yaani ubaya ubwela.
Yaani hivyo bora iwe hivyo. Mwanangu natoboka, mwanangu natoboka, huwezi amini natoboka mwanangu, natoboka.
Mimi naelewa blaza, hii unaweza ukakutana na mijitu inatisha barabarani.
Yaani mwanangu njiani tunapata changamoto kibao, mwanangu akutana na fisi, fisi mara mtu mara fisi, tunakutana na changamoto kibao mwanangu. Yaani sometimes unajikuta umeendesha, yani unajikuta haupo kama, yaani sometimes unajikuta uko kwenye gari lakini unajikuta upo kwenye gari. Yaani sometimes uko kwenye gari. Yaani tunapata changamoto kibao barabarani, lakini tunapambana nazo hivyo kwa ajili ya kulea familia zetu, lakini zinazingua kama hivyo.
Sasa bro, wewe ulikubalije na wewe kuwa mwanamke ambaye ana watoto tayari? Kwani unategemea mzazi
Kwa hiyo alafu kingine blaza,
Unajua upendo siku zote uangalii.
eh?
wewe uko naye katika miaka mingapi umesema?
Upendo uangalii. Mimi na miaka miwili naye.
Hajakuzalia tu.
Hajanizalia mpaka sasa hivi. Hajanizalia kwa sababu yeye bado ana watoto pia, ananiambia
Lakini mbali na miaka miwili, si mlikuwa na kipindi cha uchumba huko, inawezekana miaka mingi nyuma mlikuwa mnajuana.
Unajua yule binti mimi nilimpendaga muda sana. Baadaye tukaja tukawa tukuonana. Sasa baada ya kuonana baada ya miaka mingi kidogo. Yeye ana watoto wawili hivyo, lakini kulikuwa na mimi nilimpendaga tangu kitambo.
Au ulikuwa unampenda?
Enzi za shule ya msingi hiyo.
Kitambo sana rafiki yangu.
Mtazamaji, mimi naitwa Ivan Oneseven. Brother ni mwendesha magari makubwa, tupo huku Tabata Mwananchi na hapa ndio eneo lake la kazi. Leo hatuwezi kufanya fumanizi kwa sababu mke wake anajua bado yupo mjini.
Pole sana blaza.
Nimemwambia brother arudi nyumbani akamwage mke wake kama anaondoka. Baada ya siku tatu nne mbele tutafanya hilo jambo, au unasemaje? Pole brother, pole. Brother anaumia sana. Pole sana brother. Pole sana. Pole sana.
Ndo yule yule tuliosoma wote kidato.
Da.
Lakini sasa umemkuta na watoto wawili. Pole blaza.
Asante Mungu, nashukuru sana. Hawa wanangu madereva wangu, nawaambia dereva zangu hapa, nawaambia madereva wenzangu, lakini naona kama wananicheka tu, wananikashifu.
Ukiwapa taarifa.
Wanahisi masiala.
Nikiwapa taarifa wewe wanaona da, wanaona wananikashifu, wanaona da, acha niwatafute wanangu kwanza.
Wewe ndio wao kupitia wapi?
Mimi nakuona kwenye nakuona TikTok, nakuona kwenye YouTube zako, nakufahamu mwanangu.
Usije baadaye ukaanzisha ugomvi, fujo, kana sisi tumeharibu na kuomba sana.
Mwanangu, nitajizuia mwanangu, ila kikubwa tu nataka Azira ifahamu.
Sawa, basi sasa hapa sasa hivi turuhusu tuondoke. Zeni baada ya siku ngapi tutawasiliana, tutafanya jambo.
Pamoja mwanangu, tawasiliana pamoja sana.
Shukrani bro.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana mwanangu.
Blaza, wewe kuwa na moyo wa kuvumilia,
Sawa.
Asante sana.
wala usiwe na chuki na mkeo, usimuonyeshe tofauti yoyote kwa sasa hivi.
Yaani usimuoneshe tofauti yoyote, wewe nenda tu aga, baada hapo sisi tutakuja kuona je ni kweli. Mwisho wa siku inawezekana watu wanaongea hivi tukaenda kumbe sio kweli.
Kumbe sio kweli. Yeah.
Watu wanaongea maneno. Inawezekana kesho kesho kutwa ukaenda kumbe walikuwa na usuda zao sio kweli. Kwa hiyo usimuoneshe tabia yote mbaya. Nenda aga kama unaenda kazini, then baada ya wiki moja sisi tutakuja kufanya jambo. Poa,
Basi poa,
Nashukuru
nakushukuru sana.
ngoja baada ya wiki moja, siku tatu.
sana mwanangu, pamoja sana.
Yaani jambo letu lina siku tatu.
Yaani leo ukaage, kesho uondoke, afu zipite tena siku tatu afu tutakuja.
Pamoja wanangu.
Poa bro.
Pamoja.
Shukrani.
Tupo pamoja sana, tupo pamoja sana mwanangu.
Pamoja sana. Hapa ndo kazini nini?
Hapa ndo kazini kwangu mwanangu, na tembo hiyo hapo ndo tembo yetu ya kampuni.
Mbona gari
Da, Tembo.
Tembo ndo nembo ya kampuni.
Bosi wangu ana longolongo kabisa, tembo nzuri sana.
Anaitwa Tembo Lito.
Tembo lita bwana.
Lita.
Tembo lita.
Tembo Lita.
Safi.
Da.
Yangu hiyo bwana.
Poa basi bro, nakushukuru bwana.
Pamoja sana, pamoja sana.
Sawa.
Basi poa, haina noma. Sisi
Poa bwana.
Pamoja, pamoja.
ngoja tu
Pamoja sana, pamoja.
Pamoja sana bro.
Poa poa pamoja.
Poa, kesho kutwa tutaonana, hamna shida.
Asanteni, asanteni mwanangu, pamoja.
Tutajua. Poa bro. Bro atibu vile.
Atibu pamoja, pamoja.
Sawa, shukrani bro. Mtazamaji, sisi tunaondoka. Lakini kesho kutwa tutaenda kuona mbivu zipi na mbichi zipi. Mimi naitwa Ivan 17. Shout out kwa mzee Chanel Mchimbi ambaye amenifanya nifike duniani. Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17. Nipo na
Mutalent KA msanuaji.
bana, imepita wiki moja tangu lile jambo letu litokee na brother wetu yule dereva wa magari ya mizigo. Naongea tu amefika hapa mtazamaji.
Ndio huyo eh?
Huyo hapa.
Mwamba ache.
Wa bro. Karibu bwana. Kama kaa.
Kama kawa wanangu, mchaka mchaka.
Fresh. Poa. Vipi umemlipa?
Vipi kaka?
Bado.
Una kesha?
Na wewe
Au sio?
Usitoe mpaka kwenye begi.
Vipi kaka? Kama kawaida.
kwa mangu leo live. Nishatonywa.
Ushafanyaje?
Nishatonywa mwanangu.
Ushatonya kwamba yupo.
Nishatonywa. Hakika mwanangu, nishatonywa.
Ukweli?
Sikia, njoo tusogee kwa hapa.
Nishatonywa, nishatonywa live mwanangu, nimeambiwa. Jamaa kaniambia fresh, hakika mangu yupo.
Kwamba jamaa ashaingia bwana.
Kashaingia tayari.
Kweli?
Nikamwambia tulia mwanangu, kuja muda muda uende. Tukalianzisha mwanangu, twendeni.
Wewe tangu siku ile ulitoka nyumbani.
Mimi nimetoka siku, nimetoka yani kesho yake tu mimi nimeaga.
Haujarudi tena?
Mimi kesho yake nimeaga. Wewe ameenda mkoa mama mtu.
Wewe ulikuwa wapi?
Hivi. Mimi nimechizi kwa machizi wangu. Mimi nilikuwa Kitunda.
Da.
Nilikuwa Kitunda, nimekaa sana Kitunda. Jamaa kaniambia, nimemwambia kwamba vipi mwanangu akija tu nitonye.
Ulikuwa unaishi kwa kujificha ficha.
Nikawa zangu Kitunda, nimekaa Kitunda kwa mwanangu.
Kwa sasa hivi mshikaji yupo kwako.
Yaani uhakika.
Kabisa. Da.
Kwa hapa saizi yani huyu mguu tunaotoka tukitoka hapa tukienda tunamkuta.
Twendeni wanangu. Twendeni wanangu, mkashuhudie wenyewe, twendeni mkashuhudia.
Bwana mtazamaji, jamaa anakuambia kwamba ameambiwa kwa uhakika kwamba yule mzazi wa mpenzi wake au wa mke wake amerudi pale kama kawa kuendelea kukaa. Kuna watu hawana uoga hii dunia.
Kivumbi leo.
Kwa hapa hatuna muda wa kupoteza.
Twendeni mwanangu.
Kabisa.
Twendeni mwanangu.
Hivi au tuongeze nguvu kazi?
Twendeni mkashuhudia. Yaani ikiwezekana mwanangu, da kama vipi? Da. Amna mwenye panga.
Siku hiyo tulikubaliana ukasema utofanya ugomvi.
Ngoja sikia brother. Sikia bro, nisikilize.
Sikiliza bro.
Hatuendi kwa shari. Sisi tunaenda kutafuta amani, mapanga nini? Kutafuta watu wengine wa nini? Oya. Sisi tuliopo hapa tunatosha.
Na siku hiyo tulikubaliana naye kwamba hatutoenda kufanya ugomvi.
Sasa kwa nini tutafute mapanga?
Twendeni wanangu. Twendeni pale mkashuhudie. Watu wenyewe washuhudie.
Usije ukaanzisha shari.
Sawa, watu wenyewe washuhudie. Waone kitendo wanachofanyia wanawake, watufanyia wanawake sisi. Sisi tunaishi na wanawake vizuri, tu wanawake wanafanya kutusaliti sisi, umeona? Sisi tunapasuka tunaumia kweli kweli, afu wanawake wanafanya upumbavu upumbavu. Zile habari za kichoko wanazofanya jamaa zile.
Tulia mwana.
Twendeni wanangu.
Taratibu wewe tulia. Unajua hili jambo alihitaji hasira.
Mwanangu nimechukua pikipiki kutoka Kitunda mpaka hapa mwanangu. Twendeni mwanangu.
Sikia, tuliza moli kwa tunaenda, tuliza moli. Mtazamaji, brother ametoka Kitunda amefika hapa. Tangu siku ile tulikubaliana aje nyumbani kwake kwamba anasafiri, alafu tuende. Brother ndio huyo hapa. Kuna bando. Kimara ipi unasema?
Kimara pa.
Tuliza moto. Brother ana moto, tuliza moto. Usije ukaenda kuanzisha shari pale. Una silaha?
Twendeni wapeleke.
Una silaha?
Hamna chochote zaidi ya nguo zangu. Hapa kuna nguo tu humu ndani nilikuwa nimemwaga naondoka nayo.
Basi basi basi. Sawa. Basi sawa.
Haina noma.
Sawa, hamna shida.
Yeye kaniambia mwangu uhakika kashaingia, nikamwambia tulia tulia hapo ifike mida bida hapa saa 3 saa 4 mimi nitimbe hapa.
Ila huyo mshikaji unamwamini?
Mimi namwamini, hawezi kunificha mwanangu.
Asije akatupa taarifa ya uongo.
Uhakika Hamna wanangu.
Usikute ndo wale wana masnichi.
Twendeni mkashuhudie wenyewe. Twendeni
Tuondoke, twende, tuna muda wa kupoteza tu.
Kama Shilawadu, twende mkaone wenyewe.
Kama
Kama Shilawadu. Twende mkaone. Na watu wenyewe waone.
Basi hamna noma. Tuondoke hapa. Sasa tufanye mpango wa kurequest, tufanye mpango. Wewe bado una?
Simu nimeacha ndani.
Chukua basi pale tuondoke, muda ndo huu hapo, ndo muda ndo huu. Kimala.
Power off.
Kimala Mbezi umesema?
Si hapo Mbezi tunaingia.
Ah, Mbezi. Fumanizi Mbezi. Mbezi Luis. Mbezi mwisho wenyewe anaita Mbezi mwisho.
Noma yani jao mwangu mwanamke nilikuwa namwamini kwanza, huwezi amini mpaka kumpenda mpaka na watoto wake nimlee watoto wake afu naitemia upumbavu mwanangu. Nyewe mtaona wanangu.
Au usifanye kitu kibaya.
Mwanangu mimi nitamwendea kwa mganga mwanangu. Nitamwendea kwa mganga, mtafuta hata unyayo mimi vyovyote utaona nitavyofanya.
Kama
Mimi nitamwendea kwa mganga nimloge.
Tulia moyo, tulia moyo. Wewe bado nao?
Bando lipo.
Basi request.
Wapi vile ulisema?
Mbezi, Mbezi mwisho. Bwana tunaelekea Mbezi, siku ya siku imefika. Naitwa Ivan 17 King of Challenges Content. Nipo na Mu Talent aka Msanuaji.
kama kawaida
Oh, fanya hivyo.
Kubabaki
Nimefunga.